Watapokea kadi za Huduma Namba hivi karibuni baada ya ngoja ngoja. Hii ni baada ya Waziri wa Usalama Fred Matiangi'i kuwasilisha sampuli za Huduma Namba kwa Rais Uhuru Kenyatta, mkewe Margaret Kenyatta na Wakenya 10 wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa. Na kama anavyotueleza mwandishi wetu Musa Sala, Wakenya watapewa kadi hizo pindi tu bunge la kitaifa litakapomaliza mchakato wa uteuzi wa Immaculate Kassait kama kamishna wa kwanza wa data nchini.
Ni katika sherehe za Mashujaa ambapo Rais Uhuru Kenyatta na Bi Margaret Kenyatta walikuwa Wakenya wa kwanza kupokea kadi zao za huduma. Wawili hawa wakikabidhiwa kadi hizo na mkuu wa sheria Kihara Kariuki kabla ya Wakenya wengine 10 kupewa kadi zao. Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiangi'i amesema Wakenya watapewa kadi hizo zinazotarajiwa kuchukua nafasi ya kadi za vitambulisho mara tu baada ya bunge la kitaifa kumaliza mchakato wa uteuzi wa kamishna wa takwimu au data.
You and the First Lady will be the first recipients of the Sambo Huduma card, which we hope to be rolled out as soon as the National Assembly completes the process of the appointment of the data commissioner as directed by the High Court.
Uteuzi wa kamishna wa data umechukua zaidi ya mwaka mmoja tangu Julai mwaka uliopita bunge lilipopitisha mswada wa ulinzi wa takwimu wa mwaka wa 2019 na kubuni cheo hicho. Jumanne wiki iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta alimteua Immaculate Kassait kuchukua nafasi hiyo. Hata hivyo, Kassait atafika mbele ya bunge la kitaifa kesho ili kujua hatima yake. Iwapo atapitishwa na bunge, Kassait atakuwa kamishna wa kwanza wa data nchini na kuhudumu katika nafasi hiyo kwa miaka 6 pekee. Rais Kenyatta anasema kuwa Huduma Namba itawasaidia Wakenya kupata huduma za serikali kwa urahisi, huku akiuhamasisha uongozi wa bunge la kitaifa kufanya hima kwa kumuidhinisha Kassait.
Na sisi kama serikali tuko tayari kuanza sasa kupatia Wakenya kadi zao za huduma, na ndio waweze kupata hizo huduma zao aidha online kwa njia rahisi, na ile laini kubwa tulikuwa tunapanga panga kila wakati katika maofisi ya serikali iishe, badala ya masaa ya kupanga laini mtu akitafuta huduma awe anaendelea na biashara yake, anafanya mambo yake pahali alipo na anapata huduma yake kupitia hiyo kadi.
Wakenya wengi wameelezea hofu yao kuhusiana na lengo na matumizi ya Huduma Namba. Tayari serikali imetangaza kwamba awamu ya pili ya uandikishaji wa Huduma Namba unatarajiwa kabla ya mwaka huu kuisha. Musa Salah, TV47, Nairobi.